Wanahabari, nyie ni part au watuma salamu, nyie ni part and parcel ya watu wanaopinga unyanyasaji wa kijinsia. Nyie na waandishi wa habari mpo jirani sana. Nyie mnakesha, waga nawasikia, mimi ni mwanahabari mwenzenu. Japo tu sijajitokeza rasmi na kutuma salamu, lakini kuanzia leo mmenifundisha na mmenipa ujumbe, nitakuwa mtuma salamu mwenzenu. Katika zile salamu mnazotuma, mnakesha mkituma salamu, lakini eleweni kuna janga zima la unyanyasaji wa kijinsia Tanzania. Kuna janga zima la unyanyasaji wa kijinsia Temeke. Kuna janga zima la unyanyasaji wa kijinsia Dar es Salaam. Naomba muwe wamoja au muungane na sisi, kwa sababu sisi peke yetu, mmetuona hapa tumesimama peke watatu. Sisi peke yetu bila nyie hatuwezi. Tunaomba vile mnavyosimama kupinga unyanyasaji wa kijinsia, nafikiri mwisho kuna ujumbe. Vile mnavyosimama kutoa salamu, mwisho kuna ujumbe. Tunaomba kuanzia leo ule ujumbe mnaotoa isiwe fulani na kupenda, salamu zimfikie fulani. Tunaomba muwe wamoja katika kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Mnaweza mkasema kwenye ule ujumbe, na uchukia unyanyasaji wa kijinsia. Ikiwezekana hata mtaje majina, fulani ni mnyanyasaji wa kijinsia, tunaomba uache unyanyasaji wa kijinsia. Nafikiri unyanyasaji wa kijinsia ni janga. Kama zamani tulivyokuwa tunaimba ukimwi, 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 sasa hivi unyanyasaji uliopo katika manispaa yetu ya Temeke, ikiwezekana Tanzania nzima, ni unyanyasaji wa kingono. Navyozungumzia unyanyasaji wa kingono, nazungumzia mambo ya matatu. Kuna kubaka, kuna kulawiti, kuna unyanyasaji ambao ni shambulio la aibu. Wengi wanaona kwamba hawagundui kwamba ni unyanyasaji. Mfano, kumshikashika mtu kwenye maumbile yake, kumgusagusa mtu anapita pengine ni mashara kama nilivyo mimi, anaanza kupiga urusi pye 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 pye, ule ni unyanyasaji wa kingono. Au mtu anapita unaanza kumpiga mabusu, huo ni unyanyasaji wa kingono. Na ukikutwa na hatia ambayo haina shaka ni miaka 30 kama ilivyo kubaka na kulawiti. Navyoongelea unyanyasaji wa kijinsia ni janga kweli kweli katika nchi yetu. Navyoongelea kubaka au kulawiti, saizi kulawiti tulikuwa tunaongelea kubaka kubaka kubaka, lakini saizi kulawiti maskini unapanda juu. Watu wamekuwa wameona fashion kulawitiwa. Wababa wanapeleka kwenye majumba yao, wanalawiti wanawake zao, lakini wamejifunza wapi? Wamejifunza huko mtaani. Wamejifunza wapi? Wamejifunza kwenye hayo maklabu. Wamejifunza wapi? Pengine wamejifunza kwenye klabu zao. Unajua, yani watu wanakuwa wanaongea kama vijana, sometimes wazee wanakuwa wanaongea, jamani, kuna hii swala la kulawitiana. Yani wanaelezea kwamba ni jambo zuri kubaka na kulawitiana au kulawitiana. Wanajipa ushujaa kwamba mimi nimemlawiti fulani au mimi nalawitiwa na fulani. Lakini ukiuliza nini wanachokipata, nini sababu? Sababu kuu ni kujipatia kipato. Sababu kuu, ukiuliza nini sababu? Sababu kuu, yani wanaume wengi wanapenda kulelewa. Wanaume wengi wanapenda mteremko. Wanaume wengi wanapenda ganda la ndizi. Ukiulizwa umeulawitiwa kisa nini? Kisa kipato. Sasa hivi kuna makasino ambayo yamezaliwa, watu wanalawitiana ili wapate kipato. Anakuja siku ya kwanza analawitiwa ili apate milioni 1. Anamlawiti mtu anapata milioni 1. Anaenda siku ya pili anapata tena. Lakini siku ya tatu baadaye yeye kulawiti atalawitiwa. Watu wanaangalia kwenye vyombo vya habari wanajisifia fulani shoga. Jamani, zamani haya masuala ya ushoga si ilikuwa, yani ukiyasikia ilikuwa ni jambo la aibu. Lakini sasa tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kulawitiana, watu wanajisifia. Kina mama tunaenda kwenye mitandao ya kijamii, sisi ndio tunaobeba mashoga, sisi ndio marafiki zetu wakubwa mashoga. Hakuna sherehe ambayo tutaifanya iwe birthday, hata shughuli zile za watoto wetu komnyo ya kwanza, kipaimara, birthday, tunaalika mashoga waje watutunze.
Na kisha kuja shoga, unaona kwamba sherehe yangu imefana. Rahasha! Wanaume tunaelekea wapi? Tunahitaji mababa rijali, tunahitaji kizazi kizuri cha taifa letu, tunahitaji viongozi. Je, viongozi wetu ni hawa mashoga? Je, mababa rijali tutawapata kupitia ushoga? Kwa hiyo wanasalamu, nyie ni chachu ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Nyie ni chachu, mnaweza kuwasema hata wale wanaonyanyasa watu. Kina mama, kumbukeni swala zima la malezi. Malezi tumekuwa tunalitupa mno hilo swala. Malezi ni jukumu letu, ni jukumu la baba na mama. Lakini je, mama tunasimama nafasi yetu? Je, kina baba tunasimama nafasi yetu? Watoto wa siku hizi wanapenda kuambiwa. Watoto wa siku hizi wanapenda kusema. Watoto wa siku hizi wanapenda kusikiliza. Je, mnawasikiliza? Je, mnawapa nafasi? Mmeshajiuliza kwa nini watoto wanafanyiwa vitendo vya unyanyasaji? Mmeshajiuliza kwa nini hawa watoto wananyanyaswa, wanabakwa na kulawitiwa? Mimi naweza nikasema sababu kubwa ni sisi wazazi kuto kuwasimamia watoto. Sababu kubwa ni sisi wazazi kuto kusimama kwenye nafasi yetu ya malezi. Ndio imezalisha watoto wetu wengi wanafanyiwa unyanyasaji. Wazazi wengi saizi tunafikiria vikoba. Wazazi wengi tunafikiria kurejesha marejesho. Tunaangalia kupata, lakini hatumwangalii huyu tunayemtafutia. Ndipo hapa tulivyofikia, imefikia steji watoto wetu wananyanyasika. Baba akiondoka nyumbani saa 11 wanashindana na mama. Mama anakuwa ameondoka saa 10. Lakini muda wa kurudi mama anasubutu kumpigia baba, unarudi saa ngapi? Nitarudi saa 4. Haya, na mimi nitarudi saa 5, utanifungulia mlango. Je, hawa watoto mnaoenda kuwatafutia mmewaacha kwenye mazingira gani? Je, hawa watoto mnaoenda kuwatafutia wapo salama? Unajisikiaje unavyorudi nyumbani kwako mtoto wako amebakwa? Unajisikiaje unavyorudi nyumbani kwako mtoto wako amelawitiwa? Kama nilivyosema, wazazi tumewageuza watoto wetu chanzo cha kujipatia kipato. Mtoto akiwa amefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia, mama anaanza kuhesabu, nimepata pesa ya marejesho. Mtoto akibakwa, baba anaanza kuhesabu, nimepata hela ya kurudisha asa. Ndivyo tunavyoishi. Na watoto wengi wanafanyiwa unyanyasaji na watu wa karibu. Atafanyiwa unyanyasaji na baba mwenyewe, atafanyiwa unyanyasaji na mama, atafanyiwa unyanyasaji na baba mdogo, atafanyiwa unyanyasaji na baba mkubwa. Mwisho wa siku, wanasalamu, tunaomba muwe mnaripoti, mtusaidie kuripoti hizi kesi. Hizi kesi mtaani zipo nyingi sana, lakini jeshi la polisi hazitufikii. Na hatufahamu kwa nini hazitufikii. Tunasikia tu huko fulani alibakwa, fulani alilawitiwa. Nani wa kutuletea taarifa? Nyinyi wanasalamu, kuanzia leo tunaomba mtuletee taarifa. Kuanzia leo tunaomba mtuletee taarifa. Muwe mawakala wa jeshi la polisi, hususani dawati la jinsia. Mtuletee taarifa pale mnaposikia makosa ya unyanyasaji, na muweze kutusaidia kuwalinda watuhumiwa, muweze kutusaidia kuwalinda wahanga. Simesikia siku hizi kuna kitu kinaitwa haki ya jinai. Mtu akileta amebakwa, amelawiti, anapewa dhamana, lakini wanachukua kama loophole au kama fursa, wanavyopewa nyumbani, wanaenda kupatana, wanaenda kupeana pesa. Matokeo yake wanahama hata mtaa, wanahama hata kijiji. Tunaomba sisi peke yetu jeshi la polisi hatuwezi, mtusaidie kuwalinda hawa wahanga, mtusaidie kuwalinda hawa manusura, ili kesi zetu ziweze kufika mwisho. Na nyie kama wanasalamu mtusaidie kuelimisha jamii kwamba unyanyasaji wa kijinsia 60% unatoka ndani ya familia zetu, 40% ndio sehemu nyingine. Kama ndani ya familia zetu ni nani anafanya unyanyasaji? Ni sisi tuliomo ndani ya familia. Kwa nini tunafanya unyanyasaji? Tunafanya unyanyasaji kwa ajili ya kuendekeza undugu. Hawa watoto wanahitaji faragha.
Hawa watoto wanahitaji tuseme usiri, wanahitaji kulala sehemu yenye usiri, wanahitaji kutunza usiri wao, wanahitaji kuongea faragha zao. Vipi anavyokuja ba mdogo ukampeleka kwenye chumba cha watoto? Unajuaje huyu ba mdogo uliyemwacha na njilinji ajawa nini? Ajawa mlawiti? Unajuaje huyu mamdogo uliyemwacha kule Sumbawanga sio msagaji? Hivyo ndio vinavyotutesa kwa ajili ya kuendekeza undugu au tunasema undugulization. Na nyie msimame imara kwenye kutoa taarifa, msisite kutoa taarifa. Na eleweni kwamba hiyo misemo ya zamani ilikuwa kuingia polisi ni bure, kutoka pesa, sio misemo ya sasa. Sasa hivi jeshi la polisi linajitambua. Jeshi la polisi limekuja na mikakati mipya. Wafichueni ndani ya jeshi la polisi wale wanaochukua rushwa ili kuzima hizi kesi za unyanyasaji. Usikubali kutoa rushwa pindi ndugu yako amefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia. Kataa rushwa. Huduma ya jeshi la polisi ni bure. Huyu askari ndani ya jeshi la polisi anapata mshahara kupitia kwenye kodi zako. Kwa nini umlipe mshahara mara mbili kupitia rushwa? Rushwa haikubaliki. Toeni taarifa za unyanyasaji wa kijinsia. Kama nilivyosema, wanahabari tunawategemea au wanasalamu tunawategemea. Kwa hiyo muwe chachu ya kufichua unyanyasaji. Msimame pamoja na sisi kwenye zile jumbe, kama nilivyotangulia kusema, mkemee unyanyasaji, mfichue wanyanyasaji.
Matola TV, ulipo tupo.